Niwape hadithi nimalize. Sasa nataka niwape hadithi nimalize. Hapa Pemba mwaka 1911 aliletwa Mwingereza mmoja, aliletwa Mwingereza mmoja akiitwa Captain Cresta. Aliletwa kwa ajili ya kuja kuipima Pemba yote nzima, Pemba yote nzima. Maana ilikuwa watu wanajiuliza huko nje, hii Pemba vishindo hivi inafika vipi? Wakiingereza bwana wakatoa watu watano kutoka Uingereza wakiongozwa na huyu mwanajeshi alikuwa mtaalamu wa survey, akaja akaifanyia survey Pemba mwaka yani 1911. Sasa baada ya kumaliza kazi yake akaandika kitabu kuieleza Pemba, kaandika mambo mengi. Leo si siku yake, lakini nataka niseme hivi moja, miongoni mwa aliyoyaandika, aliandika hekima na busara kubwa walizonazo watu wa Pemba. Kwachani alipofika, anaposema mwenyewe, alikutana na watu wakiimba nyimbo hii. Ni hapa leo sisi tumeigeuza baadaye tukaifanya na mambo yetu, lakini asili ya nyimbo hii anasema mwenyewe alivyohadithiwa mwaka 1911, anasema kuna mama mmoja alimtoa mwanawe kikoa. Tunafahamiana bwana Mpina, kikoa ni wachawi, utakiwa atoe sacrifice. Sasa na mara nyingi utakiwa mtu atoe mwanawe, mtoto wake ndio anayemtoa uchawini. Shamba alitoa mwanawe, lakini akitegemea kwamba atapata ufalme. Alimtoa mwanawe akitegemea atapata nini? Ufalme. Hapa alipomtoa. Sasa nataka leo niwasomee, ndio akatunga hii nyimbo kusikitika, jamani, nimetoa mwanangu, nimetoa ini langu, nyie mnaujua uchungu wa mwana eh? Mkamla mkanipa kichinyango hichi eh? Mwenda kulipa hichi, maanake ufalme hakuupata, ukubwa aliyoutaka hakuupata. Sasa fikirieni, mzungu, hichi ni kitabu chake kaandika. Kuna mzungu mmoja alikinunua Marekani, akaambia yule pale Mungu Ismail, akaambia kitabu hichi mpelekee Osman. Maana yake, sababu yake siijui, lakini yule bwana ndo aliopewa akanikabidhi kitabu hicho. Ninaamini kwa Zanzibar ninacho mie peke yangu. Sasa fikiria, huyu mzungu aliiandika hii nyimbo 1911. Nyimbo hii iko Uingereza, nyimbo hii iko Uingereza, ina beti nyingi, sisi tunaimba beti mbili, lakini yeye, naomba niwasomee, sijui kuimba, ningeimba basi ninge.
Ukurasa 299 wa kitabu chake mpaka ukurasa wa 300 kaandika nyimbo hii. Anasema umama alisema, mambo niliyofanyiza najutia moyo wangu, hukumbuka huniliza, kuhusudi ini langu, yani mwanawe, hadhani mtanikuza, litazidi fungu langu, ukubwa wote hatoa, nikatoa na mwanangu, mkanipa kinyama hichi tu, kanipa kinyama hichi tu. Katoa ini yake, nimesikia, lakini hichi ni kitabu, nimetoa kopi kwenye hicho kitabu ukurasa 299 na 300. Sasa nasema kwa nini nasema haya? Kuna ndugu zetu hawajali wao kwamba kuna ndugu zao waliuliwa, hawajali kuna ndugu zao waliuliwa, hawajali kuna ndugu zao wanaodhulumiwa, hawajali kuna ndugu zao wanaofukuzwa makazini, hawajali kuna ndugu zao walionajisiwa mchana kweupe na watu majahili, tena mbele ya ndugu zao, mbele ya watoto zao. Hawajali hawa, hawajali madhila wanayopata watu wa nchi hii, hawajali wanaofanyiwa watu wa nchi hii, hawajali ufisadi wa nchi hii. Wameamua kuwatoa watoto wao, kuwatoa ndugu zao kikoa, wapate ukubwa. Mnaletewa naambiwa hapa wengine hata sitaki kuwataja, watu wa kila aina, na inasikitisha, kuna wengine mashehe, watu tunawaheshimu, watu wa dini, wanawaita baadhi ya wenzetu wakiwaambia, jamani, huyu ndugu yenu, ndugu yetu kwenye dhulma, eh? Ndugu zetu kwenye dhulma, waje waunge mkono dhulma. Jamani, mko tayari kwa hilo? Mko tayari kwa hilo? Ndio maana nikasema hawa wazungu waliona busara walionayo watu wa nchi hii, wakaeleza masikitiko yao kwa maneno fasaha. Nyimbo hii iko Uingereza miaka 114 sasa, kutoka kisiwa hichi cha Pemba, kutoka Ngwachani. Leo 2025 kuna kijana wa Kipemba kasoma kwa sababu tu kapewa ukuu wa wilaya, kapewa ukurugenzi, sijui kapewa cheo gani, yuko tayari aje asimamie dhulma katika kisiwa hichi. Dhulma ya wenzake hajali, damu ya wenzake hajali, madhila waliopitia wenzake. Mnaletewa na mna wengine tena wenzetu, inawezekana wengine wapo hapa, inawezekana wengine tupo tumeanza kuhadaliwa, tunaambiwa huyu mwenzetu, huyu mwenzetu kwenu. Ndugu zangu, mtu wa namna hii anayekuja kuungana na madhalimu, huyu mwenzetu, huyu mwenzetu, huyu mwenzetu. Nawaomba tuchukue tahadhari. Ikifika wakati, mimi najua sisi huku tuna watu wenye hekima sana. Waambieni kugombana na mtu mkutaka, sikilizeni, lakini kugombana na mtu na hawa hawajui jambo moja, falsafa moja ya hapa Pemba kwamba njane njilingwa ngengwa, njane njilingwa, njane njilingwa.
Zito. Mjane ni mwanamke aliyewahi kuolewa ama akafiwa na mume au akaachika. Ukija Pemba usije ukafikiria hana mwenyewe, unaingia tu. Hapa kuna msemo bwana, mjane mjiningwa, na hawa wanawaona wengine labda sijui wako Kafu, sijui wako wapi, wanakwenda wakawaingia, wanawaingia wengine vijana wetu wanaona maskini huyu hana tabaskeli, hawajui kwamba mjane mjiningwa. Usiende ukavamia, usiende utakuja kupigwa eh? Ujiulize ilikuwaje mjane mjiningwa. Basi kama hilo mnalijua, ni kazi yangu kuwakumbusha. Naomba nimalizie ndugu zangu, naomba nimalizie kwamba leo mmeiambia dunia, lakini hawa tukiiambia dunia wao hawasikii. Kama walivyojipanga wao wakajifungia kupanga njama ya uchaguzi wa siku mbili, na sisi tutakwenda kujifungia, na sisi tutakwenda kujifungia kwa sababu tuna hakika. Na naomba niwaambie, Allah shahidi yangu, kura ya siku mbili viongozi wote pamoja na wa Chama cha Mapinduzi hawaitaki, wanaijua maafa yake. Hawa viongozi wote wanajua kwamba viongozi wote wenye hekima, wenye kuipenda Zanzibar, wenye huruma, hata wale waliofanya makosa wakaileta, wanajutia, na ndio ubinadamu, huo ndio utu. Anayeitaka kura ya siku mbili ni mkuu wa Jamhuri ya Walaji, yeye na wenzake. Sasa kama hao viongozi wenzake wenye busara wanaojua madhara ya kura ya siku mbili watashindwa kumdhibiti, wakasema kuna kura ya siku mbili, tutakuja kuiona. Ninachosema ndugu zangu, ninachosema naomba turudie kila wakati, ujinga ujinga huu sasa. Hatuwezi katika nchi yetu kuletewa uhuni wa namna hii na sisi tukakaa kimya. Hatuwezi kukubali uhuni wa namna hii, kwamba unaleta kitu hakiingii akilini, unajua kimeshaua watu, unasema potelea mbali, nimesimama kwenye damu zao, mikononi nimejaa damu yao, wache waje wauliwe tena, lakini mimi nimalize keki yangu. Hatutokubali uhuni huu, hatutokubali ujinga huu. Tuseme sote pamoja, hatutokubali uhuni huu, hatutokubali, hatutokubali uhuni huu, hatutokubali uhuni huu. Kama ni wakusikia wasikie, kama hawasikii wasubiri wakati masikio. Asanteni sana, nashukuru.